Kwa majina naitwa D.MDOLI, ni comedian kutoka Mtwara. Sanaa yangu mimi ilianzia Mtwara. Katika mapambano imenifikia mpaka nimekuja Dar es Salaam na nimekutana na Blaza Machejo. Kubwa amenisupport sana mpaka nafika hapa.
Watu wasiokufahamu unatajika sana katika TikTok na mitandao mingine. Hebu waambie na kuwajuza namba zako katika mitandao ya kijamii.
Namba zangu TikTok kuna wafuasi karibu 3,500,000. Facebook kuna watu 700,000. Instagram na YouTube bado sijazifanyia reference sana content zangu, kwa sababu hamna alowahi kuzifanya kwa hapa Tanzania. Sababu content zangu kingine ni huwa situmii lugha yoyote ile, kwa hiyo napiga silence comedy. Kwa hiyo zinafanya watu wengi zaidi wavutiwe, hata mtu wa nje akiangalia lazima avutiwe.
Unachokifanya unafikiri ni kigeni kwa watu, ndio maana umekuwa na mapokeo makubwa. Kitu gani ambacho kinawafanya watu kuangalia na kukufuatilia?
Sio kwamba ni kigeni kwa watu wengine, kwa sababu kila mtu na imani kashawahi kupitia. Hamna mtu ambazo enzi za balehe zake akashindwa kuogopa wanawake. Enzi za balehe zake hata mtu akikukisi tu hapa mdada, lazima mkono utaweka hivi mpaka asubuhi. Kwa hiyo content zangu mimi zinahusisha kuogopa wanawake. Ndio kitu ambacho kilichofanya kuwavutia watu mpaka kuja kunifuatilia zaidi. Wengi sana wananifananisha na Charlie Chaplin. Kwa sababu kuna baadhi ya mapigo pia ukiniangalia na hata ule mwenendo ule nafanana naye kidogo. Sana yangu mimi nashukuru Mungu niko vizuri sasa hivi, kwa sababu nilipotoka mpaka sasa hivi ni hatua kubwa ambayo niliofikia. Kwa hiyo na ndoto kubwa zaidi ya kufika mbele zaidi ya hapa nilipo. Yeah. Na imani Blaza Machejo atanisupport pia kwa kupiga hatua nyingine zaidi ya hapa.
Na imeshaanza kukulipa au pengine bado unahitaji nafasi na muda?
Ama ishaanza kunilipa. Watu milioni 3 ni wengi sasa, ishaanza kunilipa. Ishaanza kunilipa. Nashukuru Mungu, ishaanza kunilipa.
Unajionaje sasa kwa siku za hapo baadaye?
Huenda kwenye tatu bora ambazo ni makomedian wa dunia, kwenye tatu bora huenda nisikose kwa miaka 5 ya mbele inayokuja. Kuna Meda Bangulo naye pia ni mtu ambaye anafanya vizuri kwenye sanaa. Sawa. Kuna mwingine, kuna Joti. Nilichompendea Joti ana idea moja, au tuseme kwamba ana karata moja. Ana karata nyingi sana. Kwa hiyo kupitia Joti na imani kuna vingi nitajifunza pia, na kupitia makomedian wakubwa zaidi nitajifunza vitu vizuri na mimi nitakuwa juu zaidi yao. Mikakati yangu mimi kikubwa ni kumwomba Mungu tu, kwa sababu unachokipanga huwezi jua Mungu naye kapanga vipi. Ila mikakati yangu mimi kwa jinsi ambavyo nilivyopanga, naona kabisa ni mtu mkubwa wa mbele, baada ya miaka 2 mbele ni mtu mkubwa zaidi.
Social network zako, Facebook, TikTok, Instagram, wanakupata kwa jina gani?
Jina ni moja tu, kote ni D.MDOLI.
Huko TikTok, Facebook kote.
Kote kabisa.
Na cha kumalizia cha kuambia mashabiki wako?
Cha kuambia mashabiki zangu waendelee kunifuatilia kwa sababu na vikubwa zaidi ambavyo vinafuata mbeleni.